Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza. Ni neema isiyo ya kawaida ambayo Mungu ameamua kutufundisha mwenyewe kwa jina la Yesu. Leo tuna topic ambayo Mungu ametusaidia tujifunze. Topic ya leo inasema hivi kwamba mtu atakayekuwa mkuu kwenye ufalme wa mbinguni lazima awe na sifa hizi nne. Je, unataka kuwa mkuu kwenye ufalme wa Mungu? Ukiwa hapa duniani na baada ya kuondoka hapa duniani, unahitaji maisha yako yasije yakateteleka hapa duniani na huko mbinguni. Unahitaji kuwa nyota na mtu mkuu ambaye hutoishi maisha ya kawaida. Zingatia haya. Ukisoma Mathayo 18:1 mpaka 14, maandiko yanasema wazi. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mathayo 18:18, Mungu ametupa mamlaka ya kufungua na kufunga chochote mbinguni na duniani. Lakini pia tunaona kwenye Mathayo 16:18 mpaka 19, Mungu ametoa mamlaka juu ya kanisa, milango ya kuzimu isishinde. Lakini pia ametupa funguo pale tunapoanza kumtumikia yeye. Sasa leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu ili uweze kuwa mkuu kwenye ufalme wa mbinguni hapa duniani na huko mbinguni. Zingatia haya. Cha kwanza, ongoka kama mtoto mdogo. Sahau mabaya, usiwe ni mwepesi wa hasira, uwe ni mwingi wa rehema na neema. Mtoto mdogo hata umpige, baadaye ataanza kuchekea na atakuwa ameshasahau kila kitu. Lakini watu wengi duniani tunatunza vinyongo, hatusamehi. Lakini maandiko yanasemaje? Ukisoma Mathayo 6:14 mpaka 16, maandiko yanasema tusipowasamehe wao makosa yao, na sisi Baba wa mbinguni hatutusamehe. Leo nataka nikufundishe, jifunze kuwa kama mtoto mdogo unayekuwa ni mwepesi wa kusahau na kuachilia, mwepesi wa kusamehe. Unapoishi hayo maisha, hapo ndipo malaika wako atakuwa mbele za Bwana milele. Kumbuka, Mungu anahitaji watu ambao hawana hasira, hawana kinyongo, hawana mambo mabaya. Kusoma kitabu cha Yakobo 1:20, maandiko matakatifu yanasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Lakini kitu cha pili ni unyenyekevu kama mtoto mdogo. Jifunze kuwa mnyenyekevu. Kumbuka maandiko yanasema unyenyekevu hutangulia kuinuliwa, lakini kiburi hutangulia maanguko. Lakini pia tunaona mfano mzuri tu ni kwa Sauli. Sauli kwa kukosa utii alikuja kuangamizwa. Lakini Daudi kwa sababu alikuwa ni mtii na mwepesi wa kuomba rehema na neema pale anapokosea, Mungu alimrehemu na akasema, Daudi mtu niliyependezwa naye. Nataka nikwambie, unaweza kumpendeza Mungu na Mungu ajivunie kwako pale unapokuwa mnyenyekevu na mtiifu mbele ya Yesu Kristo. Lakini kitu cha tatu, jifunze kumpokea Yesu Kristo na uwe mwanafunzi wake. Unapogeuka kuwa mwanafunzi ni pale unapoanza kufuatilia mafundisho yake, kufuatilia neno lake, kufuatilia madhabahu yake na kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya kazi yake. Maisha na safari ya watu wengi duniani, kila wakati tumekuwa watu wadogo duniani, tunatawaliwa na kushindwa na watu wa giza kwa sababu hatujitoi, hatuko tayari kujitoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, hatupo tayari kuishi maisha masafi, na tupo tayari kubadilisha fikra zetu kuishi kama washindi. Unapoanza kuishi kama mshindi, unaanza kupata matokeo makubwa. Kwa anza kumpokea Kristo. Ulikuwa hujaokoka, unaweza kurudie maneno haya, sema: E Yesu, leo ninakupokea. E kipenzi changu Bwana wangu Yesu, leo nakupokea. E Roho Mtakatifu, kipenzi na rafiki yangu, nakupokea. Baba yangu mbinguni, nakupokea. E Yesu Kristo, nakupokea leo, uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo naomba uniondoe kwenye kitabu cha laana, niondoe kwenye kitabu cha hukumu, niondoe kwenye kitabu cha wale wasioamini, niandike kwenye kitabu cha wale watu wanaokuamini, wale watu wenye wokovu. Nitembee na wewe siku zote, niishi maisha yanayokupendeza. Naomba unifute jina langu kwenye laana na mikosi, uniandike kwenye baraka. Leo nimekupokea Yesu Kristo, umekuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nakupenda sana kipenzi changu, sina mwingine zaidi yako Bwana wangu Yesu. Naomba Roho wako Mtakatifu anifunulie, anifundishe, aniongoze, aniweke katika misingi yako ya kukujua zaidi na kukupenda zaidi. Baada ya sala hiyo chache, sala hiyo fupi, utajikuta umekuwa mwanafunzi wa Yesu, na sasa umekuwa mwanafunzi wa Yesu.
Lakini pia namba 4, usiwe na dharau. Usiwe na dharau na usiwadharau watu wengine. Mamilioni ya watu wengi tunajilinganisha na wengine ili kusudi tuwadharau, ili kusudi tuwaone hawafai, ili kusudi tuwaone ni wadogo sana kwenye maisha. Lakini hata kama mtu mdharau, muone mdogo, muone hafai, hakuna chochote unachoongeza kwenye maisha yako zaidi ya kupunguza neema. Watu wengi duniani tumejikuta hatuna matokeo makubwa ni kwa sababu Mungu anakasirika juu yetu ya matendo yetu mabaya na kuwaza mabaya juu ya wengine. Lakini leo Mungu akupe neema ya kumjua, kubadilika, kumwamini na kutembea katika misingi inayompendeza. Maombi yangu kwa Mungu leo, akupe roho ya utakatifu, akupe roho ya kumjua, akupe roho ya kumwamini, akupe roho ya kumpenda, akupe roho ya kumtegemea, ili maisha yako yasije yakaishia njia panda. Mungu akupe neema ya mafanikio na ufalme wa Mungu uwe juu yako kuanzia leo mpaka milele. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.